Kwenye msingi wetu wa darasa la leo. Ili mwekezaji aweze kufanya uchambuzi wa hisa kabla ya kununua hisa, huwa kuna namna tatu hawa wawekezaji wanaonunua hisa au mtu yote anayenunua hisa anatumia kufanya uchambuzi wake kabla ya kuinunua ile hisa. Sawa. Hizo namna tatu huwa ni fundamental analysis, technical analysis, sentiment analysis. Maana yake ni nini sasa? Nitadefine moja moja. Yaani wawekezaji wote wanaojihusisha na masuala ya hisa, hata wewe sasa hivi unapotaka kununua hisa, it's either ukatumia hizi njia tatu kuchambua na then ukafanya maamuzi ya kununua. Sasa fundamental analysis ni ule uchambuzi wa kimsingi ambao ndio hiyo nimetoka kutaja hapo juu. Unakuta mchambuzi anaangalia vitu vya kimsingi, fundamental values za kampuni. Kwa mfano ataangalia vitu kama management, yani vile vitu ambavyo vinaathiri biashara yenyewe. Hapa ni unaichambua biashara kwa kina. Unaangalia rekodi, kwa mfano unaangalia financial records. Je, hili kampuni limekuwa likiingiza faida? Je, limekuwa liko kwenye hasara? Limekuwa linagawa gawio? Management yake ikoje? Ina uongozi imara? Sera zao zikoje? Madeni yao, mali zao? Maswali kama hayo unakuta mwekezaji anajiuliza. Huyu ni mwekezaji ambaye anatumia fundamental analysis, ambayo hii ni ya msingi sana, ndio tutakayojifunza kwa kina zaidi. Lakini kuna uchambuzi, unakuta mwingine anachambua afu anunue hisa, anatumia technical analysis. Technical analysis maana yake ni unachambua hisa kulingana na rekodi ya bei iliyowahi kufikiwa. Kwa mfano utakuta mwekezaji anaangalia sasa hivi sokoni, anasema bei ya hisa ya CRDB sasa hivi iko 1200. Anasema mwaka jana iliwahi kufika 2000 ikashuka. Ikashuka hadi 900. Sasa hivi iko 1200. Si unaona chati ni kama inapanda, itarudi mpaka 2000. Ngoja niinunue. Maana yake anatumia historia ya bei kununua hisa. Wapo watu wanafanya hivyo, na naamini hata nyie kwa namna moja au nyingine mmeshakuwa na hiyo shauku ya kufanya kitu cha namna hiyo, au kushawishiwa kununua hisa kwa mfumo huo, kwamba unaambiwa hisa za NMB zilishawahi kufika 10,000 zikashuka hadi 5,000. Sasa hivi sokoni zimeanza kupanda, ziko 6,000 au ziko 7,000. Why zitajarudi hadi 10,000, utatengeneza faida. Kwa hiyo historical chart, historical pattern ya bei mtu anaitumia kufanya analysis. Haya, kingine ni sentiment analysis. Sentiment hii ni uchambuzi wa hisa au masoko ya hisa kwa kutumia hisia. Kuna watu yeye unamuuliza kwa nini umenunua CRDB, ni miemko tu. Hana reason ya kimsingi. Yeye kwa sababu amependa hilo jina, mihemko. Au kaona watu wengine wananunua. Sasa hivi kwa mfano watu wanajihusisha sana na masuala ya hisa, amesikia tu kwa rafiki yake hisa hisa, hajui, hajafuatilia elimu, ana rush in kwenda kununua. Miemko isiyokuwa na misingi ya kiuchambuzi. Sasa kwa mwekezaji imara huwa tunasema a good investor ni yule anayetumia value investing, anatumia fundamentals. Njia ya kwanza, analichambua soko kimsingi, anaangalia zile sababu za msingi za kumfanya yeye kununua hisa na anajazia hapo na technical analysis. Anajazia, yani akishafanya fundamental analysis yake akaona hii kampuni ni nzuri, anaangalia sasa na price pattern, anaingia pia kwenye nini? Kwenye technical analysis. Kwa mfano, mtu ameshafanya uchambuzi wake fundamentally akaona hii kampuni ni nzuri, ni ya kununua, afu anaenda anaangalia sasa ile historia ya bei. Je, ninunue sasa hivi au nisubiri kidogo? Kwa mfano ataangalia labda anataka kuinunua CRDB. Ameshaona ni kampuni nzuri, anaenda anaangalia zile bei. Iliwahi kufika 3000, ikarudi hadi 1000, sasa hivi iko 2000. Ni muda mzuri wa kununua maana nishafanya uchambuzi yakinifu ambao ni kimsingi nimeona ni mzuri na bei ipo katikati. Au anakuta iko 4000, iko juu zaidi. Sasa yani ina maana technical analysis ina supplement au inajazia baada ya kufanya uchambuzi fundamental. Lakini tunasihi sana wawekezaji wakae mbali na sentiment analysis. Usilichambue soko kihisia tu, ukasikia sijui Afriprise ukainunua kwa sababu umeipenda. Au umesikia tu hisa ukaona haya mambo ni mazuri, yana sound vizuri, ukaenda kununua. Sawa. Sasa hiyo hatutaki. Okay? Sasa nitawapa mifano michache. Kwa mfano, kuna kipindi kampuni ya Facebook iliwahi kupata hitilafu kwenye mifumo yake, Facebook ikazima. Ilivyozima watu wakawa hawawezi kuaccess WhatsApp na Facebook miaka ya juzi juzi hapo tu. Dunia nzima, yani kukawa na muda fulani kama lisaa hivi, sijui ni nusu saa, watu hawawezi kutumiana message nini, mambo yakawa magumu. Bei za hisa ya Meta ambayo ndo kampuni mama inayomiliki Facebook, WhatsApp na Instagram zilishuka sana thamani. Maana hizi hisa za Meta ziko kwenye soko la New York Stock Exchange, kwenye soko la hisa la Marekani, hazipo kwenye soko la hisa la Tanzania. Huu ni mfano nawatolea. Sasa je, zile bei zilivyoshuka, maana yake wauzaji wanaolizimiliki waliamua kuuza haraka haraka. Wewe unafikiri walitumia kigezo gani kufanya maamuzi ya kuuza? Maana nimesema hivi vigezo vitatu, fundamental, technical na sentiment, ndio vinavyotumika kumguide mwekezaji either kununua au kuuza au kushikilia. Sio vinavyotumika, yani ndio wawekezaji wanavitumia sokoni. Kwa hiyo unafikiri kwa mfano huu wa Facebook, hisa zake kuporomoka kutokana na matatizo ya kimsingi ya kiuendeshaji, mitambo imefeli, wale wawekezaji wakapanic wakauza. Hii ni fundamental kwa sababu wameangalia, hii kampuni labda imeshashindwa kuanza kuwekeza, mitambo yake imekufa, hawezi kushikilia tena, kwa hiyo hii huduma hamna.
Kwa hiyo kampuni ni kama imefungwa, wakaamua kuuza kwa muda, japokuwa baadaye ilikuja kuwa resorted, kuwekwa sawa. Haya, mfano mwingine, kuna mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo. Aliwahi kuwa kwenye press conference ile kabla ya mechi, wachezaji wanaitisha, waandishi wa habari wanaulizwa maswali kabla ya mechi. Alikuwa na kocha pembeni pale, alikuwa amewekewa maji na Coca-Cola. Ronaldo ni mchezaji mkubwa. Akatoa ile Coca-Cola akaiweka pembeni, akasema msinywe Coca, afu akasema kunyweni maji. Bei ya hisa za Coca-Cola zikaporomoka huko sokoni. Unafikiri wale waliokuwa wanazishikilia au soko, wachambuzi walikuwa wanatumia mfumo gani kuchambua kuamua kuuza? Hii ni sentiment, ni mwemko. Kwa sababu Ronaldo akisema kwamba watu wasinywe Coca, haimaanishi kampuni ya Coca-Cola imeacha kuzalisha Coca au inafanya vibaya. Yeye ni mawazo yake, si ndio? Tutakuja kuona na hapa Tanzania kwa mfano kuna kampuni inaitwa Swala. Swala wenyewe wanamiliki vitalu vya gesi na mafuta. Japokuwa hawazalishi bado, wanazalisha kwenye vitalu vingine. Walikuja sokoni wakalist, wakaomba hela, wawekezaji wanunue hisa zao, wapate hela ili ile hela waende wakafanya exploration, utafiti, wagundue gesi. Lakini bado hawajaigundua na watu walikimbilia kwenda kununua. Unafikiri wale walionunua walifanya uchambuzi wa namna gani? Ni fundamental au ni technical au ni sentiment? Obvious walitumia sentiment analysis, mwemko, kwamba kwa sababu mtu akija na kuahidi mimi nitaenda kutafiti kuhusu gesi, kama nikipata utafurahia, na wewe ukamwamini ukaweka hela yako, maana yake umetumia uchambuzi yakinifu au umetumia mwemko, sentiment, hisia. Hizo ni hisia kwamba unaamini akipata utanufaika, lakini bado hajapata. Sawa. Kwa hiyo hizo tu ni baadhi ya fafanuzi kuhusiana na hizo chambuzi za aina tatu. Sasa turudi kwenye eneo la kimsingi zaidi ambalo ni